Sikiaje?
Sikia vizuri.
Hivi tupa kwenye dustbin hivi. Hivi vitupe kwenye dustbin.
Ila nikitumia hizi dawa naenda uani mara kwa mara, haja ndogo sana,
Lakini mwili unajisikia vizuri. Tatizo kwenda haja ndogo kila mara.
naenda haja ndogo, mwili nakuwa nasikia yani nikikaa muda mrefu, nikija kuinuka nasikia maumivu huku chini, kuanzia hapa kwenda huku chini kwenye kuinuka.
Na leo ni siku ya ngapi?
Wiki ya pili.
Wiki ya pili.
Na kuna siku nilikupigia simu nikakwambia dokta nina uvimbe huku nyuma. Je, huu uvimbe nilipoendaga hospitali wakaniambia ni mafuta, natakiwa nifanyie operesheni utolewe. Kasema nikija kuacha inachangia na RV nazotumia na nazo ni mafuta, zinajenga mafuta. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwili wangu unasikia tu maumivu nikikaa wakati wa kuinuka. Natembea, ila nikishatembea tembea nikiwa nafanya kazi zangu yale maumivu yanakuwa yanapotea. Tendo nikikaa nikitulia ndo shida, nikija nikiinuka ndo nasikia maumivu kwenye viungo.
Okay. Hizo dawa zinawaharibu wengi. Kila mtu zinamuharibu kwa staili yake.
Dawa zile zinatuharibu sana, zina madhara sana, zinatupa changamoto sana.
Sana. Na kuna watu wanazipigia debe lakini hazina msaada kwa kweli. Watu wengi wanateseka sana.
Sana.
Kuna watu unakutana nao umri wao na walivyo tofauti.
Tofauti. Yaani mimi mwenyewe hapa nikikutana na wenzangu ambao nimesoma nao, wanaambia mbona Rehema umezeeka hivyo? Umezeeka, umekuwa bibi. Yaani ukiangalia hao na mimi tofauti. Unaona, inabaki tu unahurumia na nafsi yako, usiri yako unajua mwenyewe.
Changamoto.
Unakuta nuru yote inapotea. Halo. Safi. Sawa. Na mdogo wangu anakaa Kibaha, naye ana changamoto kama ya kwangu. Nimemwelezea akaniambiaje, sasa sisi tunaokaa huku mbali inakuwaje?
Sasa kuna mtu anatoka Mbeya, yeye Kibaha hapo
Zanzibar.
Zanzibar. Zanzibar mbona wengi wanakuja hapa.
Kwa hiyo naona hii changamoto yake sio kipimo vile kupima kila wiki.
Zanzibar karibu. Hajaumwa, akiumwa ataona hapana, wala usipoteze muda wako.
Mwambie unaweza kukaa hata kwangu hata kwa ndugu, basi unamwaga tu mume wako na dharura fulani, unaangalia uzima wako.
Wala usihangaike naye, hata ikimbana atatafuta ufumbuzi. Sasa tuna shift, tunakwenda kwenye miezi mitatu.
Ndio.
Tumepata negative. Kwa hiyo dawa utatumia mara hii
Mara moja.
Kuhusu hizo dawa zako zingine mimi sina ushauri. Ukizipenda zitumie, ukizipenda utajua na Mungu wako. Lakini mimi na wewe kuonana baada ya miezi
Baada ya miezi 3.
kutoka tarehe ya leo. Kwa dawa umetumia wiki 2.
Wiki 2.
Tumepata negative. Kwa hiyo utakunywa dawa mara moja. Saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi.
Mara moja ya dawa.
Mpaka kesho.
Kwa siku mara moja.
Kwa siku mara moja.
Mpaka zinaisha.
Mpaka zinaisha. Yaani mimi nawe mpaka miezi 3. Yaani usiache kutumia mpaka miezi 3.
3.
Mara hii.
Mara moja. Kwa hiyo zikiisha zile nakuja kuchukua.
Haya. Unakuja kuchukua.
Nalipia.